Sikiliza taarifa hii kwa umakini. Umaskini unaathiri pakubwa afya ya ubongo ikilinganishwa na saratani. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde kutoka kitengo cha taasisi ya afya ya ubongo katika Chuo Kikuu cha Aga Khan. Utafiti huu wa miaka 3 umefichua jinsi jamii na mazingira vinaathiri afya ya ubongo mtu anapozeeka. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii.
Takriban Wakenya milioni 15 ni maskini, kumaanisha kuwa hawana uwezo wa kutumia angalau shilingi 387 kila siku. Ripoti ya hivi punde kutoka Benki ya Dunia inaashiria kuwa huenda Wakenya milioni 2.4 zaidi wakawa maskini ifikapo mwezi wa Disemba mwaka 2026 kutokana na kuongezeka kwa bei ya usafiri na vyakula. Na sasa imebainika kuwa umaskini huu pia unahatarisha afya ya ubongo. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde uliodhihirisha kuwa kutoweza kugharamikia afya, elimu na huduma za afya za kihisia inahatarisha afya ya ubongo hata kushinda mtu anapopatikana na saratani.
So we found surprisingly that people with cancer actually over the course of a year were less depressed, less anxious than when they started the study because they had the support of family and loved ones.
We have found out that the early life experiences play a very important role in how resilient you are later on in life in dealing with stressors, dealing with challenges.
Utafiti huo ulihusisha Wakenya 404 waliozidi umri wa miaka 35 na pia ulitathmini matibabu ya saratani kwa afya ya ubongo, ambapo ilibainika kuwa waliopatikana na ugonjwa wa saratani walikuwa na ustahimilivu wa ubongo ikilinganishwa na walezi wao.
I'm 47 years old. Sometimes you tend to, like, in your life, basically because what is really, you have a lot in mind. You may find that you're forgetting something one or two, but you don't know what is really happening.
Similarly, we want to see whether we can predict from your blood what makes you resilient or not. We also look at brain scans to see how your brain looks. Is the brain of resilient people looking any different from the brains of people who become frail?
Watafiti hao walibaini kuwa afya bora ya ubongo haidhihirishwi na chanzo kimoja, bali na matukio ya kila siku kwa muda mrefu, hususan umaskini. Na hivyo basi ni vyema mtu kuwekeza katika chakula, elimu na afya bora na uhusiano thabiti.
So some of the most important factors that predict how well our brain ages is early life factors.
I've never been part of this kind of intense study in terms of how your sleep patterns, your food, your eating patterns, your lifestyle, your work contributes to your overall health.
Utafiti huo ulitathmini kwa kina afya ya ubongo na utangamano baina ya jamii ili kubaini ni kwa nini kuna watu walio na afya bora ya ubongo licha ya kuwa na changamoto za kiafya, na pia ni njia gani bora jamii zinaweza kukinga afya ya ubongo. Elizabeth Atieno, TV47.